Mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo tumeweza kuishuhudia shirikisho hili limeweza kutangaza rasmi ratiba ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunaona michuano hii itaanza kutimua vumbi kwa mwezi Agasti, yani mwezi wa nane, basi ndipo ambapo kivumbi hiki kitakapoanza kutimua vumbi. Kwa upande mwingine, tunakwenda kuitazama ratiba ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu nchini Tanzania tunakwenda kuwakilishwa na klabu ya soka ya Azam Football Club pamoja na klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Lakini kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, klabu ya soka ya Simba pamoja na Yanga Sports Club ndio wawakilishi wetu katika michuano mikubwa hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa habari kufikie ni kwamba CAF wameweza kutangaza ratiba kamili kuhusiana na michuano mikubwa ya kombe la shirikisho pamoja na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. 2023 2024. Ngoja tukakujuze kunako kombe la shirikisho timu ipi na timu ipi zinakwenda kukutana, ama Azam wanakwenda kukutana nani, bila kuwasahau Singida Fountain Gate ama Singida Big Stars. Kwa upande mwingine basi ifahamike kunako Azam Football Club mchezo wao wa kwanza wataucheza mwezi wa nane, na mchezo huu wataanzia ugenini ambapo Azam Football Club watakwenda kukutana na klabu ya Bahir Dar City ya pale Ethiopia, ambapo Azam yeye ndiye atakayekuwa mgeni katika mchezo huu, na akimaliza mchezo huo Azam Football Club ataweza kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya Bahir Dar City ya pale Ethiopia. Wakimaliza kama akifanikiwa kushinda, basi moja kwa moja watakwenda kukutana na klabu Africans ya pale Tunisia, miongoni mwa klabu ambayo ilishawahi kuja Tanzania kucheza na Yanga Sports Club, lakini Yanga ndio waliowaondoa katika michuano hii ya shirikisho ambayo Yanga wameweza kutinga mpaka fainali. Kwa hiyo mshindi kati ya Bahir City na Azam atakutana na klabu Africans. Lakini kwa upande wa Singida Big Stars, basi kwa upande mwingine wao mechi yao ya kwanza watakutana na JKU ya pale visiwani Zanzibar, ambapo tunashuhudia Singida Big Stars watalazimika kuvuka maji kwenda pale Zanzibar kwa ajili ya kwenda kucheza na JKU. Kwa hiyo tunaona nchi za Tanzania bara na Tanzania visiwani basi wanakwenda kukutana katika mchezo huu wa kombe la shirikisho kwa ajili ya kwenda ile raundi ya pili. Lakini mshindi kati ya Singida Big Stars na JKU ya pale visiwani Zanzibar basi atakwenda kukutana na Future ya pale nchini Misri. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiyo ndiyo ratiba ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika tumeweza kukusogezea hapa. Kama bado hujasikiliza, hebu ingia katika chaneli yetu uweze kujua kuhusiana na Simba anakwenda kukutana nani, Yanga anakwenda kukutana nani, kwa sababu tayari draw yao nao pia imeweza kuchezeshwa. Lakini tukiujuza tu ni kwamba Simba Sports Club wao wameweza kupata nafasi ya kuanzia katika ile raundi ya pili. Kwa hiyo tunaona Simba yeye atamsubiria mshindi kati ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia ama klabu ya African Stars ya Namibia. Kwa hiyo mshindi kati ya Power Dynamos na African Stars basi watakwenda kukutana na Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club mechi yao ya kwanza wataanza dhidi ya Asas Djibouti ya pale nchini Djibouti, na wakimaliza mchezo huo kama wakifanikiwa kushinda basi moja kwa moja Yanga Sports Club atakwenda kukutana na AS Toho ama El Merreikh ya pale nchini Sudani. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo ratiba ya klabu bingwa pamoja na ratiba ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022.